Tayib, wakati kadhi ametoa tangazo hili, kuna tangazo lingine pia liko hapa la green and white la makhurafi hilo. Hilo lasema hivi, mimi nitasoma pale pale ambapo ndio mahalu shahid wameandika kwa rangi nyekundu, it will be impossible. Kwa hivyo kadhi ashasema hivi, wasema it's impossible. Kwani nyinyi ndio mnaotoa mwezi makhurafi? Mbona mpenda kuleta? Yani ili mradi akizungumza kitu kadhi, kuna wahuni wahuni hapa ambao wajifanya wao ni allamul ghuyub, washapima washajua kuwa hautaonekana ule mwezi, impossible. We nani we akhi? Basi akal shangesema watu waangalie mwezi, kama unaonekana fabi, haukuonekana si basi. Kukata impossible. Hii barua intoka kwa sababu ya kadhi amewaita watu waje waangalie. Sasa mimi siko huku, hawa makhurafi achaneni nao, makhurafi wao wana mambo yao, lakini mimi nataka kutoa nasaha kwa ndugu zangu watu wa sunna. Mimi nataka niulize swali ndugu zangu, ikiwa kutatokea katika sisi ambao hatumfuati kadhi anavyotuelekeza, itakuwa tofauti yetu na makhurafi nini? Naomba mtu anijibu. Ikiwa sisi watu wa sunna tunaojinasibisha kila kitu tunaosema kuwa ta'atu ulati al-umur aslun min usuli ad-da'wa as-salafiyya, kisha watokee katika sisi wamkhalifu kadhi, nauliza swali, tofauti yetu na makhurafi hivyo wanavyofanya nini? Makhurafi wao wasema ni Jumamosi Idi, tayari washatangaza wao. Kwa mfano, yani intokea kuwa mwezi haukuonekana Ijumaa, watu watafunga Jumamosi Idi, lakini wao washatangaza kabla ya yule muhusika. Hata kikatiba, kuna watu wengine wanasema mwanzo huyu kadhi hajaambiwa na serikali, yeye ndo atangaze mwezi. Haya, ametaja mpaka ile article nani nani stroke sijui nini, kila kitu imetajwa mle ndani kuwa hii ni serikali yazungumza. Kwa tuachaneni na hao wahuni wa kikhurafi. Mimi nawaita wahuni, hata wakifura kichwa wakipasuka waruke, hadhola mujrimin. Sisi tusiwe kama wao katika kuacha kuwafuata viongozi wetu. Kwani ametuamrisha maasi? La. Na hii ndiyo kauli katika, waweza kusema labda zamani kuna ikhtilaf katika vitabu ni kitu kingine, katika tatbiq amali ndiyo kauli ya Sheikh Al-Fauzan katika muasirin, kauli ya Sheikh Ibn Baz kabla yake, Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Albani. Yani mimi niwache kauli ya watu wote hao wakubwa wa ulama wote wakubwa wa sunna, nifuate kauli ya nani? Na waomba ndugu zanguni, huu ndio wakati wa kuungana na kumsaidia kadhi katika hili jambo. Najua kuna baadhi ya watu watasema nini bwana, badilisha msimamo, sijui nini, watawaambia hivyo. Usijali, wallahi innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawatakusaidia chochote mbele ya Allah. Mweke mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio sunna, hii ndio kauli ya wanaovyuoni. Kwa nawaomba ndugu zanguni, tushikane na huyu kiongozi, tumtii, tumsikilize. Siku zote ilikuwa watu wakipiga fujo, Kadhi Scott, Kadhi Scott, yawekwa Kadhi Scott, kisha sisi tusimfuate. Sasa faida yake nini? Amewekwa kazi gani na kadhi ikiwa sisi hatutamsikiliza? Kwa huu ndio wakati wake. Wallahi sisi tulikuwa tukifunga na kadhi wakati makadhi makhurafi makhurafi, na twajua makhurafi, lakini hatukuangalia yeye, tumeangalia kile cheo ambacho ameketia pale, tukasikiliza, tukatii. Itakuja sasa bwana, nyinyi mna neema, haingii tena khurafi. Sijui ataingia vipi khurafi? Hawakusoma hawa, hawamo. Msione vitu jifanye jifanye, hawakusoma jamani, ma drop out. Wallahi alazim, mimi nawaambieni hadhola ma indhum shay, khalas intaha mulkum, mambo yao kwisha kwisha, hakuna tena, hakuna tena daulatul khurafiyin, hakuna, kwisha. Ndio wakati wenu ahli sunna sasa hivi kujipiga vifua kuwa nyinyi ndio mko mbele, lakini tukiwa sisi ndio tutakuwa wa kwanza kumkhalifu huyu kadhi, wallahi utakuwa ni mtihani mkubwa sana, wallahi ni mtihani. Tuacheni ile misimamo ya kiansar sunna ile kihizbi hizbi ile, wachaneni nayo ile zamani nini iko nini iko nini tutakula. Sana una kadhi ndio chance ya kuunganisha Waislamu kuwa karibu, kuwa kitu kimoja. Wewe waonaje wewe siku ya Eid familia nusu wala nusu hawali, mara wafunga wale wala? Kwa nini wewe hivyo wakati tuna kiongozi ambaye, na wallahi mimi naambia ni kitu kimoja, yoyote ambaye ana msimamo kinyume na hivi akae chini, antaqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, kaa chini makini ufikirie. Siku ukibadilika utaona yale matatizo yaliyoko katika ile uliokuwa wewe wafuata, na utafahamu kwa nini sisi tunaelekezwa kuwasikiliza viongozi. Lakini kama ni hamasa alafu kusingizia singizia kauli hivi, hakuna, huwezi. Mimi niliwaambia tangu mwanzo, jamani, hebu tukaeni chini. Mimi najua maneno haya, kuna baadhi ya makhurafa watasema sikia huyo.
Salafi mwenyewe asema asikilizwe kadhi. Tutasema hivyo. Haya masala hayafungamani na masala kuwa huyu akifunga na kadhi khurafi. Na mwanzo tulikuwa tukiona makhurafi wafunga na kadhi, kumbe ukweli walikuwa wafungi na kadhi, walikuwa wafunga na yule mtu aliyoko pale kwa sababu ni khurafi mwenzao. Alipoondoka tu kikaundwa kikundi cha wahuni, kikundi cha wahuni. Hawa sio watu wengine kuitwa wahuni tu hawa. Maharamia, maharamia wamekusanyana kusanyana hivi basi, quta'u turuq, wazuie watu Waislamu kwa kitu kimoja. Sasa msiwafuate hao maharamia, wahuni wahuni hawa, achaneni nao, nyifuateni sunna, msikilize yule kiongozi, isma' wa ati'. Ama hizi hadithi hazitabikishwi hapa. Sisi tunazungumza miaka yote miaka yote, na hili jambo haswa sasa hivi tunazungumza sana, kwa sababu wengi walikhalifu. As-sam'u wat-ta'a li ulati al-umur aslun min usuli hadhihi ad-da'wa. Kwa hivyo jamani, nawaomba ndugu zanguni, ndio wakati huu. Ukienda kinyume hivi, basi ndo nitauliza lile swali, una tofauti gani utakuwa wewe na makhurafi? Hebu tusaidie hapa. Tutakuwa sisi hatuna tofauti na makhurafi, manake wao ndio kwanza, mashaallah, yani barua ya kadhi hata ikuenea kama yao, halafu yao colored ya kadhi black and white, hujaiona? Wanaitoa colored hivi na color green green. Wewe ukiona green green tu hujue hata vilemba vyao wale jamaa wa Kandahar kule wavaa vilemba vya rangi ya green vile, ukiwaona tu kwa mbali, yu'rafu almujrimuna bisimahum, ukiona kwa mbali tu wa wale waja mujrim wahid, wako wengi tu. Kwa hiyo jamani, Allah Allah, Alhamisi mwezi uangaliwe, unaonekana, wallahi tutakula Idi kwa sherehe, yani safari hii tutaisherehekea kwa shime inshallah. Naomba mimi iwe Ijumaa hiyo, iwe dunia nzima tu, wabakie makhurafi peke yao, wao peke yao, hakuonekana hivyo, baki peke yenu watu wote wale, inshallah ya Rabbi, waaibike kama vile walivyoaibika mwanzo wa Ramadhani. Walisema huyu kadhi afata Saudia, kadhi akamwambia mwezi haukuonekana. Waliudhika wewe. Ilikuwa watamani aseme kuwa mwezi unaonekana ili wase tumwambie sisi, simuelewa. Lakini Allah akampa taufiki yule kadhi, haukuonekana, haukuonekana basi. Safari atuambie unaonekana, kisha nyinyi mseme kuonekana, mtatutambua nyinyi. Tutakula kwa shime ile Idi. Yani kama ingelikuwa inawezekana inshallah ile Idi ya kikweli mpaka ya kusherehekea wrestling ile nini ile, yani ingelikuwa tuweza tungefanya hivyo. Lakini jamani, tumwombee taufiki na sadad kadhi, Allah muwafikishe, maanake jukumu ni zito na wapinzani ni wengi na haifurahishi kwa kweli, haifurahishi. Na sisi tuwe wa kwanza kabisa kumuunga mkono na kuwa mbele na yeye. Basi hilo lilikuwa nataka kutanabahisha tu, maana yashangaza sana. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Barakallahu fikum. Tayib.